Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba siku ya leo limefanyika tena shauri la mchezaji Feisali Salum mara baada ya kuomba rufaa katika majibu ya kwanza yaliyotolewa na kamati ya hadhi na wachezaji kuhusiana na yeye kurudishwa upande wa Yanga. Shauri hilo lilipelekwa na Yanga kuhusiana na mchezaji kuvunja mkataba kinyume na makubaliano. Shauri hilo likawa limesikilizwa na kamati ya hadhi na wachezaji na upande wa mawakili na wa pande zote mbili na viongozi wa TFF, na kamati hiyo wakawa wamebaini kwamba Feisal amevunja mkataba kimakosa na ushindi ukaenda upande wa Yanga. Lakini baada ya hapo Feisal akaomba rufaa kurudiwa kwa shauri hilo, na shauri hilo limerudiwa kwa siku ya leo na majibu kutolewa. Na shauri hilo lilikutanisha pande zote tatu, upande wa kamati ya hadhi na wachezaji kutoka TFF, lakini pia upande wa mawakili wa timu ya Yanga ambao ni wanasheria wa Yanga, lakini pia na upande wa mawakili upande wa mchezaji mwenyewe. Na taarifa za matokeo ziko kama ifuatavyo. Taarifa kutoka Tanzania Football Federation yani TFF iko kama ifuatavyo. Taarifa: Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine ya shauri la mapitio yani review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisali Salum na klabu ya Young Africans kama ilivyowasilishwa na muombaji Feisali Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio yani review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu za undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zitakazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Machi 2, 2023. Kwa lugha rahisi na lugha nyepesi, Feisal kapigwa tena. Baada ya mwanzo Feisal kupigwa, yani kushindwa kesi, na kwa mara nyingine tena Yanga wanapata ushindi katika shauri hili baada ya Feisal kuvunja mkataba kinyume na makubaliano. Usisahau kwamba juzi hivi mamake Feisali Salum ameyazungumza mambo mengi, ikiwa kwamba mwanae alinyanyaswa sana na upande wa Yanga. Kwa hiyo mwanae hatokuwa na radhi tena za kwenda Yanga. Yaani ni kama mama anapinga kabisa kwamba hafurahishwi au familia kwa ujumla kuona kama Feisal anarudi Yanga, maana alinyanyaswa sana. Lakini pia kuna kauli moja imetrend sana kwenye mitandao inayomhusisha Feisal. Amefikia kipindi anakula ugali na sukari. Anakula ugali na sukari. Yaani haya yote ni manyanyaso ambayo yametokana na Yanga. Ni mambo mengi nadhani na story nyingi zinazotrend katika mitandao ya kijamii juu ya sakata hilo. Lakini kwa mara nyingine TFF wamempiga chini Feisal na Yanga wameibuka kidedea. Feisal bado ni mali ya Yanga. Sasa kukubali kucheza Yanga au kutokubali kucheza Yanga, hiyo itabaki ni juu yake, lakini Yanga wameshinda kesi kwa mara nyingine tena baada ya majibu ya shauri lililoendeshwa kwa siku ya leo. Na hii ndio Bongo One Media, usiache kusubscribe ili uendelee kupata taarifa na habari zote zinazojiri ndani na nje ya Tanzania.